Ambayo ni mengi, lakini tutaangalia machache na tutajifunza kwa kina kabisa. Na heri yule ambaye amekuja usiku wa leo, kwa sababu una bahati na una heri kabisa, umebarikiwa kwamba utajifunza mambo haya, utajifunza mambo haya ya muhimu sana. Aha, tutaanza hapa leo. Acha tuombe. Baba, asante, tunakushukuru, tunakutukuza tena. Baba, asante kwa ajili ya ibada, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya fursa. Baba, asante kwa ajili ya macho ya mioyo yetu yanayotiwa nuru tena usiku huu. Asante kwa ufahamu na maarifa ambayo Baba unatupa tena leo. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwa Roho wako ambaye yuko katikati yetu. Asante kwa ajili ya utendaji wa malaika katikati yetu. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi pia usiku wa leo. Baba, asante maana hakika uko miongoni mwetu na uko ndani yetu. Tunakutukuza na tena tunakuinua, na ni katika wema wako tunasema asante. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Tunataka andika kwamba 22 things, 22 things, 22 things, number 22, 22 things create great leaders are and have, are and have. 22 things great leaders are and have. Yaani kama ni sawa na kusema mambo 22, mambo 22. Mambo 22 ya viongozi wakubwa walivyo na wanayo. Yaani vile ambavyo sisi tulivyo na mambo ambayo tuko nayo. Haleluya.
Amen.
Maana tuko nayo na tunahitaji kuyadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tuko nayo, yaani vile ambavyo kiongozi alivyo na kuna mambo ambayo ako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Nirudie. Kwa Kizungu nimesema 22 things great leaders are and have. Umeelewa Morgan?
Yeah.
Are and have. Mambo 22 ya viongozi wakubwa walivyo na wanayo, si ndio eh?
Yes, sir.
Walivyo na wanayo. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi. Nikizungumzia nafasi nazungumzia position. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi. Tutakapokuwa tukiendelea kujifunza utagundua viongozi wengi makanisani wameshikilia nafasi. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Wameshikilia tu nafasi. Yaani bora ni yaani tu mradi yeye ni kiongozi. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi, position, bali ni juu ya kukuza tabia. Ni juu ya kukuza tabia, mawazo na mazoea sahihi au desturi sahihi. Uongozi bora sio tu kushikilia nafasi, position, bali ni juu ya kukuza tabia, mawazo na mazoea, au tunaweza tukasema desturi sahihi. Haleluya.
Amen, amen.
Desturi sahihi. So inaweza ikawa kukuza tabia sahihi, mawazo sahihi na mazoea au desturi sahihi. So tunataka tuangalie sifa 22 za viongozi wakuu au viongozi bora. Natumia viongozi wakuu, great leaders, kwa sababu tunatafuta Tunapokuwa tunalea kanisa ama tunachagua viongozi, tunatarajia wawe great leaders, si ndio? Asiwe tu kiongozi kwa sababu ni kiongozi, awe kiongozi ambaye mtu anaweza akajivunia, mtu anaweza akasema huyu ni kiongozi wangu. Great leaders, great leaders. So tunaangalia sifa 22 za viongozi wakuu ambazo sifa hizi zinaungwa mkono na maandiko. Nataka kuangalia sifa 22 za viongozi wakuu ambazo hizi sifa zinaungwa mkono na maandiko, kwamba maandiko yanakubaliana nazo. Glory to God.
Amen.
So tutaangalia sifa kadhaa, hatuwezi angalia zote ziishe usiku wa leo. Maana tutakuwa tunaangalia sifa moja, alafu tunajaribu kupanua hiyo sifa ili kiongozi ulioko hapa leo, hata kama tutajifunza sifa tatu, sifa nne ama tano, lakini tupanue zaidi. At the end of the day, ukitoka hapa, maana tutaendelea wakati mwingine mpaka tumalize, utakuwa utatafakari na utajifunza mambo haya kwa kina ili uwe kiongozi bora. Haleluya. Uwe kiongozi bora. So sifa ya kwanza ambayo kiongozi kanisani anahitaji, anayo na anahitaji kuidhihirisha. Tuko pamoja? Maana wengi wanazo lakini hawajui namna ya kuzidhihirisha ama wako tu. Ndio sifa ya kwanza. Viongozi ni watumishi katika matumaini. Viongozi ni watumishi katika matumaini. Kila kiongozi ambaye anakuwa amechaguliwa kanisani anafaa aelewe kwamba yeye ni kiongozi mtumishi, ni kiongozi mtumishi katika matumaini, ni kiongozi mtumishi katika matumaini. So viongozi ni watumishi katika matumaini. Tutapanua zaidi ili uelewe ni nini inamaanisha. Viongozi ni watumishi katika matumaini. Haleluya. Na hapa nashukuru kwamba kuna viongozi hapa na wengi wetu hapa wanashikilia makundi. Tuko pamoja? So hili somo litakufaa kwa sababu unashikilia kikundi. Kuna watu umewekwa juu yao. So viongozi ni watumishi katika matumaini. So wanatia moyo. Wanatia moyo. Viongozi ni watiaji moyo. Kiongozi anahitaji kuwa kutia moyo. Wanaleta tumaini kwa wengine, wanaleta tumaini kwa wenzao ama kwa wale ambao wanawaongoza. Kiongozi ni mjasiri. Kiongozi ni mjasiri na ana imani. So wanatia moyo, tumaini, ujasiri na imani kwa wengine. Tuko pamoja? Kiongozi ni kiongozi bora, great leaders, ni yule anayetia moyo, analeta tumaini, analeta ujasiri na ana imani kwa wengine. Jeremiah 29:11. Jeremiah 29:11.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini. Na nimesema kiongozi ni mtoaji wa tumaini. So tunasemaje? Viongozi ni watoaji wa tumaini. Naweza ukaandika hivyo kwamba viongozi ni watoaji wa tumaini. Viongozi nini? Viongozi ni watoaji wa tumaini. Au kwa urahisi zaidi tunaweza tukasema viongozi wanasambaza tumaini. Viongozi wanasambaza tumaini.
Viongozi wanasambaza tumaini. Kama vile tunavyoelewa ni kwamba dunia inausa hofu, dunia inatoa hofu, dunia inatoa hofu, dunia inatoa ukatili, dunia inaleta kukata tamaa katika maisha haya, katika kanisa. Dunia inatoa nini? Inatoa hofu, inatoa ukatili, inakatisha tamaa. Kuna vitu ukiangalia unakata tamaa, ukiangalia mazingira inakukatisha tamaa, ukiangalia vitu vinavyo namna mambo inaenda inaelekea na mambo vile inaenda kabisa, unajikuta unaweza kata tamaa hata ya maisha, tamaa hata ya huduma. Haleluya! So dunia inakatisha tamaa, inaleta hofu kwa watu, lakini kiongozi wa Mungu analeta kitu kingine kinaitwa tumaini katikati ya dunia, ambapo Biblia inasema sisi si wa dunia hii. Dunia inaleta hofu, inaleta ukatili, dunia inasambaza nini? Inasambaza kukata tamaa. Lakini kiongozi wa Mungu analeta kitu kingine tofauti. Analeta nini? Analeta tumaini. Kiongozi analeta tumaini. Huwezi kuwa wakati ambapo watu wanaongea kukata tamaa, kiongozi na wewe uko katikati yao pia unaongea kukata tamaa. Wakati watu uko katikati ya watu wanaongea mambo ya kukata tamaa, wamejaa hofu, na wewe kazi yako ni kuleta tumaini. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio kiongozi bora, kiongozi mtumishi. Kiongozi hafai kuleta matatizo. Kiongozi hafai kuleta matatizo. Na kiongozi pia sio kazi yako tu kutatua matatizo, kwamba matatizo inapoinuka kazi yako tu ni kutatua. Pia kuna viongozi kazi yao ni kutatua tu matatizo, ni kutatua tu matatizo. Kazi ya kiongozi asiwe tu mtatuaji wa matatizo, bali ni kuwakumbusha watu kwamba Mungu bado yuko, Mungu bado anaona na bado ana mpango kwa ajili yetu. Kiongozi sio mtatuaji tu, yani kiongozi usiwe tu kutatua matatizo. Matatizo inainuka, wewe unatatua matatizo. Kutatua sio shida, sio mbaya, unahitaji kuyatatua, lakini usiishie tu kwa kutatua matatizo, bali unahitaji kuwakumbusha watu kwamba Mungu bado yuko, bado anaona na bado ana mpango kwa ajili yetu. Haleluya! Tunaweza tukajifunza kwa Musa. Ukiangalia wakati ambapo Musa wanafika bahari iko mbele, nyuma adui anakuja, Farao na jeshi lake, watu wakawa wamekata tamaa. Musa aliwaambiaje? Aliwapa neno la tumaini, si ndio?
Yes, sir.
Aliwaambia Bwana asema tuendelee mbele, tuendelee kufocus, tutashinda. Glory to God.
Glory to God.
So unahitaji kufanya nini? Ndio nikasema somo hili linatusaidia kwa sababu wengi wetu hapa wako kwenye makundi. Watu wanaleta matatizo yanainuka katikati yao. Kazi yako unahitaji kufanya ni kuwakumbusha kwamba Mungu bado yuko. Haleluya. Wasifocus katika matatizo, waone kwamba Mungu yuko, Mungu bado anawaona, Mungu bado anawawasia mema. Maana inafika wakati mwingine watu wanafika mahali wanaona kama Mungu hayuko, ni kama Mungu amewasahau, ni kama Mungu amewaacha. Tuko pamoja.
Amen.
So kiongozi mzuri anahitaji kuwatia moyo. Usiishie tu kutatua matatizo yaliyo katikati yao, ishia pia kuwatia moyo, kuwaimarisha, kuwaonyesha kwamba bado tutasonga mbele. Mungu anaona, Mungu yuko katikati yetu. Maana wakati mwingine watu wanahitaji tu wasikie kwamba Mungu bado yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Hofu, tumesema dunia inasambaza hofu. Hofu ina paralyze. Hofu ina paralyze. Unaelewa, mnaelewa mtu akiwa paralyze? Eh?
Yeah.
Unaelewa mtu akiwa paralyze hawezi fanya chochote.
Mm.
Kama ni pande moja, mkono pande inakufa, si ndio?
Mm.
Hata ukimjuna asikii.
Yeah.
Sasa akifa akiparalyze mwili wote, sasa ndio kwisha kabisa, si ndio? So hofu ina paralyze. Tumaini linakusongesha mbele. Tumaini linakuonyesha kusonga. Tumaini linakuonyesha kuendelea.
Warumi 15:13. Tumaini linakuonyesha kuendelea mbele, kuendelea kusonga, lakini hofu ina paralyze. Mtu anakosa cha kufanya, mtu anakuwa amekata tamaa. Hofu inakusababisha usifanye chochote, usifanye makusudi na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Warumi 15:13.
Warumi 15 mstari wa 13. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani.
Anaitwa Mungu wa tumaini. So katikati ya matatizo, katikati ya shida, katikati ya kukata tamaa, anaitwa Mungu wa tumaini. So kiongozi anafaa kuwakumbusha watu Mungu wa tumaini bado yuko. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma hapo.
Nasema awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya. So uko katikati ya watu ambao wamekata tamaa katika kikundi cha kwako, unahitaji kuwaonyesha nani? Mungu wa tumaini. Haleluya. Unahitaji kuwajaza furaha. Glory to God. Aya, nataka tuangalie sifa tatu. Tuko tu pale, tuko tu kwa number 1. Tunataka tuangalie sifa tatu za viongozi watoa tumaini. Tuangalie sifa tatu za viongozi watoa tumaini. Yaani tumesema viongozi ni watoaji wa tumaini ama watoa tumaini. So tuangalie sifa tatu za hawa viongozi ambao ni watoaji wa tumaini. Sifa ya kwanza, anaona kile wengine hawakioni. Anaona kile wengine hawakioni. Wakati watu wanaona bahari, wakati watu wanaona moto, wewe unaona ushindi, wewe unaona tumaini, wewe unaona kusimama tena. Mfano ni wakati ambapo Ezekieli anaona mifupa mikavu. Mungu anamuuliza unaonaje? Inaweza rudi hai, si ndio eh? Maana hapo tayari hakuna tumaini, si ndio? Sasa kiongozi hafai kufika kwenye mifupa mikavu alafu aseme wewe, yani hapa nakwambia ndio kwisha kabisa, hapa hakuna kitu. Sasa wewe utakuwa si kiongozi kabisa. Haleluya. Kiongozi anafaa awe na tumaini kwamba inawezekana. So tumesema anaona kile wengine hawakioni. Wakati wengine wanaona kaburi, kiongozi anaona ufufuo. Wakati wengine wanaona kaburi, kiongozi atakuwa anaona ufufuo. Angalia story ya Yoshua na Kalebu. Wakati wengine waliona mauti, wakati wengine waliona kaburi, hawa waliona kwamba kuna ushindi, hapa kuna ufufuo. Haleluya. Wakasema kwamba tunaweza. Haleluya. Tunaweza kupasua, tunaweza kwenda na tukashinda. Bwana ametupa mji huo. Haleluya. Glory to God. Twaweza. So unaona Caleb na Joshua wanasema twaweza, wakati wengine wanalia na wanasema tunaweza. Haleluya. So katikati ya watu wanalia, wewe unasema tunaweza kufaulu. Glory to God. Wakati wengine wamekata tamaa, unawasimamisha unawaambia tunaweza tukasimama tena. Haleluya. Tunaweza tukasonga mbele. So sifa ya kwanza, anaona kile wengine hawakioni. Glory to God. Maana ukiwa kiongozi ambaye wewe huoni chochote, wakati wengine wanatangulia kuona mauti, alafu sisi tunaona mauti hapa, na wanasema yenyewe hata mimi nimeona mauti hapa. Kuisha kabisa wewe. Sasa kama una kikundi unakiongoza, kinaona mauti, kinaona kushindwa, na wewe unaona mauti, unaona kushindwa, je, mtaenda? Hamwezi enda mahali. Haleluya. So wewe kiongozi number 1 anafaa aone kile wengine hawakioni. Glory to God. Sifa ya pili, anazungumza maisha, ama tunaweza kusema anazungumza uhai. Anazungumza uhai. Anazungumza uhai na sio kifo, na sio mauti. Anazungumza uhai. Wakati wengine wanaongea, wanazungumza mauti, yeye anazungumza uhai.
Wakati wengine wanazungumza kifo, yeye anazungumza uhai, anazungumza kuishi, kwamba inawezekana. So hii inaonyesha kwamba maneno ya kiongozi yanaponyesha. Maneno ya kiongozi yanaponyesha, sio kufunja moyo, sio kuharibu. Wakati wengine wamefifia, maneno ya kiongozi yakiingia yanafaa yaponyeshe mioyo, yalete tumaini katikati ya watu, yafanye watu wasimame na kuendelea mbele. Sasa unajiuliza, wewe ni kiongozi, maneno yako yanaponyesha ama wakati maneno yako yamekuja ndio inafunja kweli kweli? Nehemia 2:20. Nehemia 2:20.
Nehemia 2 mstari wa 20. Anasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni.
Na mnakumbuka mambo ya Nehemia alipitia wakati ukuta wa Yerusalemu kule ulikuwa umepomolewa na habari mbaya ikakuja.
Anasema Mungu wa mbinguni, yeye atatufanikisha.
Mungu wa mbinguni Atatufanikisha.
Kwa hiyo sisi, watumishi wake, tutaondoka na kujenga.
Kwa hiyo sisi watumishi wake Tutaondoka na kufanya nini? Na kujenga. Tuko pamoja Mati?
Yes, sir.
Wakati wengine wanaona kwamba hatusongi, wakati wengine wamefika mahali wakaona mzigo ni mzito, unasimama katikati yao kama kiongozi. Haleluya. Unaambia Mungu wa mbinguni. Haleluya. Anaitwa Mungu wa mbinguni. Amesemaje? Soma tena hapo. Mungu wa mbinguni atafanyaje?
Yeye atatufanikisha.
Yeye atatufanikisha.
Kwa hiyo sisi watumishi wake.
Sisi, unaona, unawakumbusha watu kwamba sisi watumishi wake. Unajua wakati mwingine nafika mahali mpaka mtu anajisahau kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Anasema kila mimi naona hapa mimi hata mahali pa utumishi hapa niwekeni tu kando. Wakumbusha, waambie kwamba sisi watumishi wa Mungu.
Tutaondoka na kujenga.
Tutaondoka na kujenga.
Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Haleluya.
Haleluya.
So wakati mambo yanakuja mazito, wakati habari zinakuja mbaya, unasimama katikati ya watu unawaambia kwamba Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Haleluya. Tutafaulu katika hii. Sifa ya tatu. Kumbuka tunaangalia sifa ya kiongozi ambaye ni mtoaji matumaini. Sifa ya tatu, anaongoza kwa mfano katika giza. Anaongoza kwa mfano katika giza. Yaani wakati giza limetanda, wewe unaongoza kwa mfano. Yaani unakuwa mfano, wewe unakuwa ni mfano katikati ya giza. Tuko pamoja? Maana kuna wakati inafika mahali giza linakuwa limetanda kwenye mioyo ya watu. Watu wanaona kabisa hakuna nuru hapa. Wanaona kabisa hapa hakuna kufaulu. So wewe unafanya nini? Unakuwa mfano katika giza. Namaanisha nini? Yeye mwenyewe anaangaza hata wakati ni giza. Yaani wewe unakuwa unaangaza hata wakati ambapo kuna giza. Maana si kila wakati mambo yanakuwa yanaenda nywee. Si kila wakati mambo ni mteremko. Kuna wakati inafika giza linakuwa limetanda. Hakuna anayeona hata kwenye anaenda. Kila mtu anakuwa amechanganyikiwa. Kila mtu anaanza kuona hapa hatufaulu, hapa hatuoni chochote. Wewe unafaa uwe ni mwangaza katika hilo giza. Haleluya.
Haleluya.
Usipotelee gizani na wewe. Simama pale kama mwangaza, kuwa mfano. Mfano ni Paulo na Sila wakiwa wapi? Gerezani. Kwani gerezani hakukuwa na wengine? Kulikuwa na wengine hawakufanya chochote, walisingisiwa, si ndio? Wengine walikosa na nini na nini. Na kulikuwa na wengine wamekaa hapo miaka. So ndani ya gereza kulikuwa na watu wamekata tamaa, si ndio? Mama, sisi humu yetu yaliishianga tu yani, my friend. Sisi huku ni kwetu kabisa. Sisi hata kutoka huku hatujui. Lakini jamaa wawili katikati ya giza gerezani wakaanza kuimba. Haleluya. Wakaanza kuimba Mungu atumaini kwamba atatutoa humu ndani. Haleluya.
Yes, sir.
Glory to God.
Glory to God.
Haya, andika mambo haya ambayo tutakuwa tukiendelea tukiangalia, tukiyarudia rudia. Andika kwamba maombi inatoa nguvu. Nakumbuka mbele tu pia kwenye somo hili tutaangalia sehemu ya maombi. Andika. So bado tuko kwa namba 1, mkumbuke hivi. Hatujafuka namba 1. Maombi inatoa nguvu na mtazamo unaelekeza moyo. Mtazamo unaelekeza moyo na uamuzi unaanza hatua. Maombi inatoa nguvu na mtazamo unaelekeza moyo na uamuzi unaanza hatua. Uamuzi yanaitwa maamuzi. Maamuzi ama uamuzi unaanza hatua na ujasiri unaendesha hatua. Unajua kuanza hatua ukose ujasiri, hatua hii huwezi kaendeshwa, itakaa pale, itakwama. Ujasiri unaendesha hatua na tumaini linatoa nguvu kwa watu. Tumaini linatoa nguvu kwa watu. Wangapi wanajua magnet? Magnet. Unajua magnet?
Yeah.
Sumaku, eh?
Spark.
Spark. Kwa Kiswahili ni sumaku. Kwa Kiswahili ni sumaku. S U M A G U, sumaku. Andika kwamba sumaku inafuta. Sumaku inafuta. Haya mambo tutayaona mbele. So usiwe na wasiwasi kabisa. Kuna sehemu kiongozi kama sumaku, na nitaeleza kwa nini kiongozi anakuwa kama sumaku. Nakwambia somo hili ni mzuri, utajua kumbe wewe ni sumaku, my friend. Na ukifanya kazi ya sumaku, ay, unaenda mbali. So sumaku inafuta. Alafu kuna kitu inaitwa mkazo, si ndio? Kuwekea mkazo, si ndio? Na mkazo unaelekeza. Na mkazo unaelekeza. Na mkazo unaelekeza. Alafu na mtumishi anapepa. Na mtumishi anapepa. Alafu mwisho na ngazi inapandisha. Na ngazi inapandisha. Na ngazi inapandisha. Tumeandika?
Yes.
Nisomeeni chenye mmeandika. Tuanze. Maombi.
Maombi.
Tusome kwa nguvu basi.
Maombi inatoa nguvu. Na mtazamo unaelekeza moyo. Na uamuzi unaanza hatua. Na ujasiri unaendesha hatua. Na tumaini linatoa nguvu kwa watu.
Hapo kwa ujasiri andika na ujasiri unaendeleza. Unaendeleza. Ujasiri unaendeleza hatua. Sorry. Ujasiri unaendeleza hatua. Alafu tuendelee. Ujasiri unaendeleza hatua, alafu
na tumaini linatoa nguvu kwa watu.
Tumaini linatia nguvu kwa watu. Na sumaku, kama unataka kusema na magnet ni sawa tu. Na sumaku inafuta, si ndio? Na mkazo unaelekeza, na mtumishi anapepa, na ngazi inapandisha. Huo ni wimbo kweli kweli. Huu wimbo tutaimba mpaka ishike mioyo yetu na mpaka tutunge wimbo. Huu ni wimbo mzuri wa baraka sana. Haya, tunaendelea. Andika kwamba kumbuka tuko kwa viongozi, tuko pamoja.
Yes, sir.
Andika kwamba unaweza kuwa na mpango mzuri, unaweza kuwa na mpango mzuri, unaweza kuwa na mpango mzuri, lakini bila tumaini watu watakata tamaa njiani. Unaweza kuwa na mpango mzuri, Lakini bila tumaini watu watakata tamaa njiani. Unaweza ukawa na mpango mzuri, lakini bila tumaini watu watakata tamaa njiani. Tuko pamoja?
Yes, sir.
So nakuja kama kiongozi, unaweza ukawa na mpango mzuri kwenye kikundi chako, kwenye kanisa, lakini bila tumaini. So ndio nikasema kiongozi ni mtoaji wa tumaini siku zote. Tuko pamoja? Kama vile Mungu alivyo mtoaji wa tumaini, si ndio? So maana mpango mzuri upo, lakini bila tumaini ni rahisi sana watu wafike mahali wakate tamaa njiani, maanake wasiendelee. Tuko pamoja? So unaona mpango wako mzuri unaweza ukapotea kwa sababu sasa hakuna nini? Tumaini. Maana mahali ambapo kuna mpango mzuri haimaanishi mambo yataenda nywe, si ndio? Kutakuwa na mambo ya panda shuka, kutakuwa na sauti nyingi. Kunahitaji sauti moja ambayo ita overcome sauti zingine, ambayo ni sauti ya tumaini. Glory to God.
Hallelujah.
Swali la kujiuliza kama kiongozi. Swali la kujiuliza kama kiongozi, je, watu wanapoondoka kwako wanahisi uzito? Wanahisi uzito? Na nasema hivyo nikimaanisha, yani watu wanapokuwa wanaondoka kwako wanahisi kwamba hawana amani, wameondoka kwako. Yaani hata kama ameondoka bado kuna uzito fulani. Kwa nini nimeondoka? Yaani sina amani, ndio nimeondoka lakini nimekosa amani. Anakuwa na uzito. Je, watu wanapoondoka kwako wanahisi uzito au wanahisi nyepesi? Yaani mtu akiondoka kwako anahisi tu ana amani, mambo yako sawa, anahisi tu yaani ako sawa. Sasa hilo ni swali la kujiuliza kama kiongozi. Tuko pamoja? Mtu anapokuwa ameondoka kwako, maana hili somo litakusaidia si tu leo, litakusaidia na miaka yako mbeleni. Glory to God.
Amen.
Maana hata utakapokuwa maybe Mungu amekuweka kwenye kanisa la mahali, wewe kama mchungaji, watu wanapokuwa wanaondoka kwako wanahisi uzito au na uzito hapa namaanisha yani mtu ameondoka lakini ana amani mpaka inasababisha anarudi. Tuko pamoja? Kwa sababu hana amani, ana uzito mwingi. Au mtu akiondoka anahisi tu nyepesi, yani hahisi chochote. Ni kama vile watu tunasema wewe ni mshiriki, wewe ni mtu kanisani ambaye ukiwa absent Sunday tu moja, watu wanaweza wakaona kwamba wamepoteza mtu. Watu wanaweza wakaona kuna mtu amekosa miongoni mwetu. Ama wewe uwepo wako ukikosekana kanisani, kanisa linaenda tu sawa sawa, kila kitu kinakaa vizuri, hata ijulikani kama hukuja. Kwa sababu inafaa wakati ambapo haujakuja uwepo wako usababisha kila mtu anauliza, si ndio? Tuonekana kama kuna pengo fulani. Lakini wewe ukiondoka ikae kama hakuna pengo, inamaanisha kwamba you are not playing. Yaani hufanyi kazi yako inavyostahili. Wewe ni kiungo ambacho hakiparticipate. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Kimelala. Kiungo kimeosa katikati ya viungo vilivyo hai. Tuko pamoja? Glory to God.
Hallelujah.
Swali lingine la kujiuliza kuongezea kwa hilo, je, unaacha watu na tatizo au unaacha watu na tumaini? Yaani unapokuwa unawaacha watu na tatizo au unawaacha watu na tumaini? Je, unaacha watu na tatizo au unaacha watu na tumaini? Unapokuwa una watu unawaongoza, unawaendesha, unapokuwa unaondoka, unakuwa unawaacha na tumaini ama unawaacha wakiwa unaacha watu na tatizo au unawaacha watu na tumaini? Ndio sababu sikiza, mchungaji anaweza akaja kwa sababu ya mambo ambayo watu wamefanya hivi sivyo, na akaongea kwa hasira. Tuko pamoja? Lakini unaona mwisho wa siku ata make sure Ameacha watu wakiwa wana smile. Tuko pamoja. Atawaacha watu wakiwa amewachenga tena. So kiongozi hafai awaache watu hivyo hivyo wako hanging. Umewaacha na hofu, umewaacha na mashaka mioyoni, wana uzito. Unahitaji ku make sure kwamba umewasaidia watu bado wakae katika tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Licha ya kuwa kama leo tumechelewa kama viongozi, mwishoni mwa somo hili tutapata tumaini tena. Hallelujah. Glory to God. So tunaona nimesema hayo mambo yanaandikwa ili tuchatili, ili tutengeneze. Glory to God. So upigwi faini leo. Haupigwi faini leo. Tuelewe kwamba kisasi hiki chetu cha leo ni kisasi cha kukata tamaa. Kisasi hiki chetu, yaani kisasi ambacho sisi tuko ndani ni kisasi cha kukata tamaa. Tuko katikati ya kisasi cha kukata tamaa kwa urahisi. Kuna watu wawili kwenye muktadha huu. Kuna watu wawili kwenye muktadha huu. Ama tunaweza tukasema kuna watu wawili duniani. Tunaweza tukasema kuna watu wawili duniani. Number one, kuna watu wanaosambaza hofu na kuna watu wanaosambaza tumaini. Hivi vitu viwili haviwezi kosekana duniani. Lazima kuna hao watu wawili wako duniani. Kuna wanaosambaza tumaini, kuna wanaosambaza hofu. Morgan, hiyo umeelewa kweli? Kuna watu wawili duniani hawakosi. Kama hujakutana na anayesambaza tumaini, utakutana naye anayesambaza hofu. Hata wakati ambapo mambo yamekuendea mrama, haki utakutana na wao. Kuna yule atakuja alete hofu, au aidha ukutana na yule ambaye analeta nini? Tumaini kwako. So kuna watu wawili duniani wanaosambaza hofu na wanaosambaza tumaini. Kiongozi wa Mungu amechaguliwa kuwa reli ya tumaini. Kiongozi wa Mungu amechaguliwa kuwa reli ya tumaini. Reli, na mnaelewa reli ya gari la moshi, si ndio eh?
Yes, sir.
Yeah. Kiongozi wa Mungu amechaguliwa kuwa reli ya tumaini, kwamba kila aliye katika hilo reli anakutana na nini? Na tumaini. Akiondoka katika reli atakutana na nini? Hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So wewe ni reli ya nini? Ya tumaini. Kila anayekuja kwako anafaa apate nini? Tumaini. Glory to God.
Amen.
Elewa jambo hili kama kiongozi wa Mungu. Elewa jambo hili kama kiongozi wa Mungu. Watu huwa hawakumbuki, yani kwa percentage kubwa, watu huwa hawakumbuki ulichokisema, lakini watakumbuka jinsi ulivyowafanya wahisi. Maana mara nyingi utakuta watu hawakumbuki ulichokisema, lakini watakumbuka. Kwa wepesi watakumbuka jinsi ulivyowafanya wahisi. Ahisi. Atakumbuka rahisi, hata chukua miaka mingapi. Mtu anaweza chukua miaka kadhaa akumbuke ulichokisema, lakini anakumbuka ulivyomfanya akahisi hiyo siku. Hebu jaribu fanya mtu hebu jaribu usababishe mtu alie. Anaweza sahau ulichokisema akalia, lakini anaweza kumbuka miaka yote kwamba ulisababisha akalia. Ulimfanya akahisi mpaka akatoa machozi. Tuko pamoja? Sasa kiongozi unafaa uelewe hilo. Ni namna ambavyo unawafanya watu wahisi. Unaweza ukatamka mambo mawili matatu, matano, mtu asikumbuke hata moja. Lakini kila atatoka hapo, kesho akumbuke, kesho nyingine akumbuke vile alihisi wakati ambapo ulimfanya akahisi. Tuko pamoja?
Yes.
So watu wanaweza wakakosa kukumbuka ulichokisema, lakini wakakumbuka jinsi ulivyowafanya wahisi. Je, uliwapa tumaini ama uliwapa pressure? Je, uliwapa tumaini ama uliwapa pressure?
Maana kama ulipatiana tumaini, kuhisi kwake anaweza akakumbuka siku zote. Kama ulimpa pressure, anaweza akahisi siku zote. Na ndio hata sisi katika maisha yetu kuna mambo hata kazini kwenu, kuna mambo yameshawahi fanyika. Ukumbuke exactly walichokisema, lakini unakumbuka vile ambavyo ulihisi wakati. Mtu anaweza toka kazini aseme sirudi huko kazini, lakini akumbuki sana sana kilichosababisha atoke, lakini anakumbuka tu vile ambavyo alifanya nikahisi. Mnakumbuka Pastor Otieno akisema kwamba kuna wakati mmoja anakumbuka akirudisha uniform, namna walifanya ahisi hasira vibaya, akatoa uniform karudishia wakubwa kondeni huko, lakini akumbuke exactly maneno yenye nini ilisemwa hiyo inasababisha utoke kazini mpaka kurudisha uniform. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona anakumbuka namna alivyohisi. Glory to God. Mambo ya Kalebu, soma Hesabu 13:30. Hesabu 13:30.
Hesabu 13 mstari wa 30. Nasema Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa.
Je, wewe una kiongozi anahitaji afanye, kiongozi bora, great leader, anahitaji awatulize watu.
Akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Umeona huyo kiongozi? Je, wewe ni uongozi wa mfano wa nani? Maana katika haya maelezo kuna watu 10, kuna watu 10 walileta hofu na kuna watu wawili walileta tumaini. Glory to God.
Hallelujah.
Sasa kiongozi mzuri wa Mungu anahitaji asimame kati ya watu wawili ambao walileta nini? Tumaini. Sikiza. Kiongozi wa tumaini, kiongozi wa tumaini, kiongozi wa tumaini haikani tatizo. Kukana, yani kukana, unaelewa kukana? Kiongozi wa tumaini huwa hakani tatizo. Na maanisha hawezi akasema ati hakuna tatizo. Tatizo liko, hawezi akasema alipo, kwa sababu lipo. Kiongozi wa tumaini huwa haikani tatizo. Lakini anasemaje? Anasema tatizo liko, lakini Mungu wetu ni mkubwa zaidi. Hicho ndio najaribu kueleza. Kiongozi wa tumaini huwa haikani tatizo. Ni kama vile ambavyo huwa tunasema nakumbuka tukiwa wachanga katika roho, yaani wachanga wa kiroho, tulikuwa tunasema ukiwa mgonjwa usiseme unaumwa. Tulikuwa tunasema hiyo mati, usiseme unaumwa. Na sasa hiyo unaumwa my friend. Wewe si kama umeshaumwa na jino. Jino likikuuma hata ujifanye wewe ni mwanaume, acha ati useme hebu uma. Mimi hata nilicheka nikasema uma, acha umeniuma sana sasa. Endelea kuuma. Wacha nikajikaza kabisa hivi, nikalala kwa kitanda nikasema endelea kuuma mjinga wewe. Mimi mwanaume. We! Sasa hivi unakaa chini ndio umetulia hivi. Usikie usingizi itakuja. Ndio unasikia kama kuna tututu tunaanza kufanya fanya humo ndani hivi. Ai, nikaamuka kwa kitanda tena. Kaamuka kwa kitanda, nikachukua maji kwa kikombe na brush. Kaanza kusugua huko na sugua huko na sugua huko na yaani unasikia tu kapoya hata kidogo. So wakati tatizo lipo lipo. Haleluya. Nakumbuka Matthew akifundisha akisema kwamba mtu akifiwa wacha alie machozi, si ndio? Usimwambie asilie. Wakati mtu analia kwa sababu ya msiba, wacha alie. Maana kuna wakati wa kulia. Glory to God.
Amen.
So kiongozi wa tumaini haikani tatizo, lakini anasema tatizo lipo, lakini Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya tatizo. Haleluya.
Amen, amen.
Glory to God. Ndio unaona akina Kalebu na Joshua hawakusema kwamba hakuna majitu, si ndio?
Hallelujah.
Mambo yote ambayo hao wengine walisema yalikuwa ya kweli. Tuko pamoja.
Yes, sir.
Lakini Akina Caleb hawakuikana, lakini wanasema Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ametupa hiyo nchi. Mungu wetu atatutetea, atatupigania. Haleluya. Licha kuwa kuna tatizo, lakini katikati yetu tuna Mungu. Glory to God. Manake tusione tatizo, tusiangalie tatizo, tusiishie kwa tatizo. Our final say isiwe ni tatizo, bali iwe ni Mungu katikati yetu. Glory to God.
Hallelujah.
Mfano mwingine ni Daudi na Goliathi. Kila mtu aliona mtu mkubwa. Wakati wa Daudi na Goliathi, angalia mfalme Sauli na Wanaisraeli wote waliona Goliathi akiwa ni jitu. Lakini Daudi aliona Mungu mkubwa zaidi ya Goliathi. Hivyo ndio kiongozi anahitaji kuona. Usione tatizo kuwa kubwa zaidi ya Mungu wako. Ona Mungu wako kuwa zaidi ya tatizo ambalo liko. Haleluya.
Hallelujah.
Samueli 17:45. Samueli 17:15.
Wa kwanza wa pili.
Wa kwanza ama wa pili?
Samueli wa kwanza. Samueli. Oh, Samueli leo yuko kanisani kweli. Na leo Matthew hamjamsoma, umemweka wapi Matthew? Samueli leo ndiye ametangulia humu. Ehe, inasemaje? 17:45.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45. Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
So hii inaonyesha Daudi alimuona Mungu zaidi ya nani? Aliona Mungu wake kuwa mkubwa kuliko Goliathi. Swali ambalo wewe unafaa kiongozi, yani swali la kiongozi kujiuliza. Unapotoa ripoti, unaishia kwenye shida au unaishia kwenye Mungu?
Rudia.
Kama kiongozi, unapotoa ripoti, unaishia kwenye shida au unaishia kwenye Mungu? Wakati ambapo unatoa ripoti yako, wewe unaishia wapi? Ama unaishia mchungaji, vile nimeangalia nikaona hapa sioni tena kama kuna tumaini basi. Hapa vile nimeona hawa watu wangu nimejaribu njia zote, hata mimi nahisi sasa kama tunaweza mtu mwingine. So hilo ni swali la kujiuliza, so usijibu. Ni swali tu la kujiuliza alafu upate majibu. Mithali 12:25. Mithali 12:25 inasemaje?
Mithali 12 mstari wa 25. Anasema uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema huufurahisha.
Tumesema kiongozi anafaa atoe nini? Tumaini, si ndio? Kiongozi akitoa akiwa na uzito kwenye moyo wake, atasimamisha watu ama watainamishwa? Watavunjwa moyo, si ndio? Si ndio watu watainamishwa, mioyo itafunjika yani. Mioyo yao haitasimama, mioyo yao itakuwa na ujasiri, bali mioyo yao itajikunja. So kiongozi anafaa asimamie penye tulisema mtoa tumaini. Kiongozi wa hofu, kiongozi ambaye amejaa hofu, kiongozi ambaye amejaa hofu anasema sisi kwisha, Nasikia tumekwisha sisi. Yaani kama vile Musa, Waisraeli wanasema Musa hapa kwisha. Musa anasema we, hakika sisi kiongozi wa hofu. Kiongozi wa tumaini anasema bado tunasonga mbele, bado tunaendelea, safari bado. Nakumbuka Paul Mwaiteka akiimba maisha akiwa bado yako chini. Siku hizi angalia nyimbo zake zenye aliimba, zingine zimetendeka kwenye maisha yake. Sasa hii maisha yake ako sawa. Boni Mwaiteke. Anasema si ipo siku na mimi sio nitabarikiwa.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Naye huo wimbo si aliimba akiwa chini sana, na sasa hii nilisikia huo wimbo nikaangalia maisha yake nikaona true, kuna kitu, si ndio eh? So kiongozi unafaa wakati maana kiongozi wa hofu atasema sisi kwisha hapa kabisa hakuna kitu, lakini kiongozi wa tumaini anasema no, bado tuna tumaini, bado tutafanikiwa. Kiongozi anafaa ajue kwamba maneno yanaweza kuua au kufufua. Maneno yanaweza kuua au kufufua. So kiongozi anafaa achague kufufua. Maneno yana uzito. Maneno yanaweza yakaua au yakafufua. Ni kama wakati ambapo tumeangalia kitabu cha Nehemia 2:20, walipomwambia kwamba mikono yetu imedhoofika, aliwajibu kwamba Mungu wa mbinguni atatujalia, atatufanikisha, tuko pamoja.
Yes, sir.
So wakati wengine wanaona kwamba hakuna tumaini, mambo hayaendi vizuri, waambia kwamba Mungu wa mbinguni atatufanikisha, atatujalia tena, si ndio?
Yes, sir.
Swali la kujiuliza kama kiongozi, ni maneno mangapi unahitaji kuyaacha ili uanze kuzungumza tumaini? Hilo ni swali kama kiongozi, ni swali la kiongozi kujiuliza. Ni maneno mangapi unahitaji kuyaacha ili uanze kuzungumza tumaini? Ni maneno mangapi unahitaji kuyaacha ili uanze kuzungumza tumaini? Tulisema kiongozi wakati kuna giza anaongoza anasimama kama mfano, si ndio?
Yes, sir.
Anaangaza katikati ya giza. Tukaangalia utaandika Matendo, andika tu Matendo ya Mitume 16:25. Hebu soma pale. Matendo ya Mitume 16:25.
Matendo ya Mitume 16:25. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu
Kumbuka usiku, katikati ya usiku watu wamelala.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Yes. Umeelewa? So katikati, yani wakati giza limetanda, simama kama mfano, simama kama nuru katikati ya giza. Haleluya.
Amen.
Simama kama mwangaza. Nazungumzia kiongozi, great leaders. Haleluya.
Amen, amen.
Mara nyingi tumaini halijaribiwi wakati mambo ni mazuri. Huwezi ukajaribu tumaini, yani halijaribiwi.
Tumaini halijaribiwi wakati mambo ni mazuri, linajaribiwa wakati mambo ni mabaya. Tumaini halijaribiwi wakati mambo ni mazuri. Unajua mambo yakiwa mazuri, huwezi ukaelewa mambo ya tumaini. Lakini wakati mambo haijakaa vizuri, wakati wa giza, hapo sasa ndio tumaini linajaribiwa. Gerezani ndio tumaini lilijaribiwa. Watu wamewekwa kwa minyororo, wamefungwa, wamelala kwa simiti, tumaini likajaribiwa. Haleluya!
Haleluya.
So haliwezi jaribiwa wakati kuna mambo mazuri yanakaa pale. Kiongozi wa tumaini anaimba wakati wengine wanalia, anaomba wakati wengine wanavunjika moyo. Kumbuka tuko ile number 1. Number 2 1. Kiongozi wa tumaini anaimba wakati wengine wanalia, anaomba wakati wengine wanavunjika moyo. Wakati wengine wanavunjika moyo, you need to pray. Wengine wako gerezani wamevunjika moyo, wengine wanalia gerezani. Paulo na Sila wanaimba, wanamwimbia Mungu, wanamsifu Mungu kwamba yeye ni mkuu zaidi. Haleluya.
Haleluya.
Mfano, Yesu msalabani anasema, Baba, katika mikono yako naiweka roho yangu. Manake hata wakati Yesu anakufa alitoa tumaini. Wakati anakata roho aliacha tumaini. Hakusema sasa mimi nimekufa na nyinyi kwisha. Aliacha neno la tumaini wakati anakata roho. Taandika Luke 23:46. Luka 23:46. Yaani kuonyesha kwamba hata Yesu alipokufa aliacha ama alitoa tumaini. Kati Yesu anakata roho aliacha tumaini. Glory to God.
Hallelujah.
Swali kama kiongozi, ni kiza nazungumzia kiza. Ni kiza gani timu yako iko sasa? Ni giza gani timu yako iko sasa? Yaani timu yako iko kwenye kiza la aina gani? Kwa njia nyingine. Giza.
Umesema nini yangu?
Oh.
Ni giza gani?
Nimesema hivyo, nimesema ni swali kama kiongozi. Nikasema swali hili la kiongozi kujiuliza. Ni giza gani timu yako iko sasa?
Nimespell hiyo word. Ni giza gani? Hiyo neno iko hapo ni giza gani?
Hiyo neno iko hapo ni simu ama timu?
Ni giza gani?
Ni timu ama?
Hiyo neno.
Hiyo neno.
Oh, D not for dog, eh? TIMU.
Oh, timu.
Yeah. Ni kama kikundi ama niseme kikundi ya.
Oh.
Ni kama kikundi. Ni kiza gani kikundi yako iko sasa? Yaani swali la kujiuliza wewe. Maana si Margaret uko na kikundi unaongoza. Unataka kuniambia wako tu kwenye nuru wametulia? Lazima kuna mahali wako, si ndio? Sasa kama kiongozi unafaa ujiulize, na hili kurubu langu liko kwenye giza la aina gani? Alafu sasa unasema hivi, sema je, kwa sababu kila mtu anajua kisa ambalo kurubu lake liko, si ndio? Sasa swali inakuwa je, wewe unaimba au unalia nao? Je, wewe unaimba au unalia nao? Je, wewe unaomba ama umevunjika moyo kama wao? Maana wewe niambia kila mtu aliyoko hapa ana watu anawaongoza hapa kanisani. Kama uko hapa na umewekwa kwenye seli, umewekwa kwenye makru, lazima kuna kisa ambalo watu wako wamefika. Kuna mahali wako.
Wewe Agnes, natanganya? Waite wakalishe. Utasikia huyo anaongea hivi, mwingine hata hajakuja, mwingine amekaa anawaonea view sasa na ako tu. Na kila mtu utakuta watu wawili wananung'unika one thing in common kwenye kurubu lako, si ndio? So ni swali la kujiuliza kama kiongozi, we sasa hawa wangu wako kwa giza lipi? Je, nawasaidia kulia au namwimbia Bwana na kujua kwamba tutashinda? Alafu usisahau maombi inatoa nguvu, mtazamo unaelekeza moyo, na uamuzi unaanza hatua, na ujasiri unaelekeza hatua, na tumaini linatia nguvu, linatia nguvu watu, na sumaku inafuta, na mkazo unaelekeza, na mtumishi anapepa, na ngazi hii inapandisha. Tumesema dunia imejaa habari mbaya, si ndio? Dunia imejaa habari mbaya. Kanisa linapaswa kuwa limejaa habari njema. Maana watu wanapokuwa wanakimbilia kanisani, wanafaa wakutane na habari njema. Si ati mtu amekimbilia kanisani, sasa kanisani ndiye anakuta ndio kubaya kabisa. Viongozi ndio wanatoa vitisho. Viongozi ndio wanatoa vitisho. Dunia imejaa habari mbaya, so kanisa linapaswa kuwa limejaa habari njema. Wewe ni chombo cha Mungu cha kusambaza tumaini.